Machi 11, 2018. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini, ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa na familia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia kwamba nipo ndani ya ofisi kuu ya chama cha wananchi CUF, ambapo leo tarehe 11 ndio siku ambayo wanafanya maandalizi kwa ajili ya mkutano mkuu wa taifa, ambapo siku ya kesho watakuwa wanafanya mkutano wao mkuu ambao ni mkutano mkuu wa saba. Lakini katika mkutano huo mkuu wa saba watakuwa pia wakichagua viongozi mbalimbali wa kitaifa, na mimi nipo hapa pia kwa ajili ya kusogezea wewe update zote kali na chochote ambacho kitakuwa kikiendelea kwa ujumla. Kwa hiyo bado naendelea kukusihi kwamba usiondoke, kaa karibu na Icon TV kwa ajili ya kuweza kujua kila kitu ambacho kinachoendelea kupitia hapa hapa Icon TV. Tutapata fursa pia ya kuweza kuzungumza na watu mbalimbali kwa sababu hapa pia wameweza kuja watu kutoka katika mikoa mingine tofauti tofauti. Kwa hiyo tutapata pia fursa ya kuweza pia kuzungumza nao. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ.
Jina langu naitwa Kapasha Haji Kapasha, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi na ni mjumbe wa mkutano mkuu kutoka mkoa wa Tabora ambao ni kanda ya Magharibi.
Na unazungumziaje tukio ambalo mnaenda kulifanya siku ya kesho?
Kwa kweli tukio tunaenda kufanya siku ya kesho ni tukio la kihistoria na ni tukio ambalo tunaamini litamaliza matatizo yote yaliyopo kwenye chama chetu, kwa sababu watu wenye maamuzi kwa mujibu wa katiba ya CUF ni wajumbe wa mkutano mkuu. Kwa hiyo kesho tunaamini tunaanza ukurasa mpya. Mambo yote tutayamaliza kesho kwa sababu wajumbe wa mkutano mkuu wako hapa na wajumbe wa mkutano mkuu ndio watakaoonyesha hatima ya chama chetu.
Naitwa Yusuf Hussein Kitogota, ni mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF na kutokea wilaya ya Morogoro. Tupo katika maeneo ya ofisi kuu ya chama cha wananchi CUF Buguruni. Ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, na kama tukifahamu kwamba kuanzia kesho tarehe 12 ya mwezi wa 3 2019 tutaanza mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF wa taifa.
Na unazungumziaje wewe ile tukio ambalo mnakwenda kulifanya, kwa sababu tunafahamu sasa hivi ndani ya chama chenu kuna mambo mengi ambayo yaliyopo ambayo pia yanaendelea pia kutokea?
Kimsingi kwanza nafarijika mimi na wajumbe wenzangu wa kufika mahali hapa, na hasa nikitazama umati mkubwa wa wanachama na viongozi wa chama cha wananchi CUF waliopo mahali hapa, na ukizingatia kama ulivyosema kwamba tulikuwa tuna mambo mengi ndani ya chama chetu, na kitendo cha kufanikiwa kuingia katika mkutano mkuu wa taifa maana yake inadhihirisha dhahiri bin shairi kwamba mgogoro wa chama cha wananchi CUF haupo. Kwa hiyo sasa tunakutana kama wanachama wa chama cha CUF kwa ajili ya kukijenga chama chetu. Kwa hiyo naamini kabisa nimefarijika mimi na wanachama wengine ambao wako mahali hapa kwa sasa katika kuendea huo mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF wa taifa, mkutano wa 7.
Kwa majina yangu matatu naitwa Christina Edan Chinangwa, ni mwakilishi kutoka Songea mjini, lakini ni mwenyekiti pia wa wilaya wa CUF.
Unazungumziaje tukio ambalo mnakwenda kulifanya siku ya kesho la kuingia kwenye mkutano wenu mkuu ambao unaanza siku ya kesho tarehe 12 mpaka tarehe 15?
Kwanza tuna furaha kwa sababu ili ufike pia kwenye chaguzi za serikali za mitaa lazima chama kiwe tayari kimeshafanya chaguzi zake. Kwa hiyo ni kipindi mwafaka kwa sababu tunakoendea tutakuwa sahihi kwa safu yetu.
Kupitia hivi mkutano mkuu ambao mnakwenda kuchagua viongozi wapya, wewe kama kijana kuna nafasi yoyote ya labda unagombea?
Yeah.
Unagombea nini?
Kwanza niseme nishukuru CUF kunifikisha hapa nilipo. Mimi pia nilikuwa mgombea wa ubunge jimbo la Songea mjini baada ya kufa Tutu Gama 2017, na tulikuwa namba 2 katika wagombea 9, tulishika namba 2. Sasa nimetupa tena karata yangu Baraza Kuu.
Ukipata nafasi ya kuzungumza na vijana utawaambia nini kama wewe ni kijana na umethubutu pia kusimama kugombea ubunge?
Kwanza nawapenda, lakini waamini tusifurahi kwanza upinzani ufe. Hakuna atakayetusemea. So wao pia wanatakiwa kuhaswa. Hawawezi kubweteka tu wakategemea kila kitu kitafika pale. Kwa vijana wajiandikishe, wanahakikisha wanakuwa sehemu sahihi kama CUF. Alafu tutakwenda kufanya mabadiliko kwa sababu hii ni CUF mpya sasa. Kwa hiyo vijana wakishika nafasi nyingi hapa, nguvu yetu itakuwa moja.
Kuna watu walikuwa wanazungumza kwamba CUF imekufa, CUF imekufa. Sasa hivi mnakwenda kufanya uchaguzi, sijui ndio huo mnakwenda kuchagua viongozi wapya. Nataka uniambie unaiona wapi CUF baada ya hapa leo?
Mbali sana, lakini CUF haijafa. Tuhakikishie na waamini hivyo kwamba CUF haijafa, lakini hapa tulipo iko vizuri na tunakwenda mbali zaidi.
Neno lako zuri la mwisho kwenda kwa Tanzania.
Mimi vijana kwanza, yani Ni nguvu, vijana ni nguvu ya taifa, tujitambue. Lakini wanawake pia tusiache tukubweteka.
Mimi naitwa Nadhira Ali Haji, natokea Zanzibar, wilaya ya Magharibi A. Vile vile mimi ni kwa sasa ni mshika fedha wa wilaya ya Magharibi A.
Okay. Unazungumziaje hiki ambacho kinakwenda kufanyika kesho tarehe 12 mpaka tarehe 15, mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF kwa ajili ya kuweza kuchagua pia viongozi wapya?
Nakizungumza kama ni tukio ambalo ni zuri kwetu la kihistoria baada ya huu mgogoro ambao kesho nafikiri tutakuwa na kikao, mkutano maalum kwanza juu ya kubadilisha baadhi ya mambo kidogo katika katiba ambavyo vitatuweza sasa huko tunakoelekea kuwa sawa, kwa sababu inaonekana kama kuna baadhi ya mambo kidogo tulikotokea ilikuwa mfano kama suala la katibu mkuu tulimpa uwezo mkubwa wa kichama. Kwa hiyo tunafanya marekebisho pale, alafu tunaingia katika uchaguzi mkuu ambao tunategemea kuwachagua viongozi watakaolipeleka sasa chama cha CUF mbele, tukiachana na mambo ambayo yasiokuwa na maana. Kwa hiyo tunapeleka chama chetu mbele kwa kuweza kupata viongozi wapya ambao wamechaguliwa kikatiba kabisa.
Wewe ni Mzanzibari, watu waliamini kwamba nyinyi Wazanzibari mtaweza kumsapoti Maalim na sio kwa upande wa profesa. Imekuwaje umeamua kumsapoti profesa? Kipi hasa ambacho kimekusapoti au nini ambacho labda kipo ndani ya nani ya katika nafsi zenu?
Ni katiba yetu ya chama ndio ilionifanya kwamba mimi nimsapoti profesa, kwa sababu katiba kila kitu imejielezea. Kwa hiyo hatuwezi tukamsapoti Maalim tukavunja katiba yetu. Kwa hiyo kilichotufanya Wazanzibari kumsapoti profesa hakuna chingine chochote isipokuwa ni katiba yetu ya chama cha CUF.
Unaiona wapi CUF baada ya hii leo ambayo tunaizungumza, kwa sababu tayari mnakwenda kuchagua viongozi wapya? Unaiona wapi CUF? Kwa sababu kuna watu waliweza kuzungumza mambo mengi, watu walikuwa wanasema kwamba CUF haipo tena kwenye ramani, CUF haipo hivi, CUF vile. Sasa baada ya huu uchaguzi au baada ya mkutano mkuu ambao mnakwenda kufanya, unaiona wapi CUF sasa?
Mimi sasa hivi naona kama tutakapotoka hapa CUF tunaanza ile ile mpya, wala hatubabaika, kwa sababu tayari Wazanzibari walio wengi sasa baada ya kuingia katika chama hichi na kipindi kifupi, na labda wengi walikuwa kwanza hawajui katiba, wengi tu wana mapenzi, lakini Wazanzibari walikuwa wengi hawajui katiba yao. Lakini baada ya kuwafahamisha katiba, kwa hiyo wamefahamu kwamba sasa tunaelekea wapi. Na kwa ufupi, Zanzibar kwa CUF ni ile ile ambayo tumetokana nayo, na lengo letu ni lile lile moja, hakuna lengo jingine, ni kuigomboa Zanzibar, lakini vile vile ni kufanya chama chetu cha CUF kuwa na nguvu zaidi, na tunaamini kwamba kitakuwa na nguvu mara mbili zaidi, hata kama baadhi ya watu au labda Maalim akiondoka, yeye akiamua kuhama. Kuhama kwa Maalim sio kuhama kwa chama cha CUF. Chanifahamu? Abaki Maalim kama Maalim, wako ambao watu watamsupport Maalim kama ni Maalim, lakini kwa mwenye kuwa na uchungu wa chama hichi na kuona wapi tumetoka, hatuwezi kumsupport Maalim. Tutabakia bado katika chama chetu, na misingi yetu ni ile ile na sera yetu ni ile ile.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Mimi naambia Watanzania wasiwe hasa kwa Wazanzibari, kwa sababu kuna maneno mengi ambayo labda watu wanayazungumza kuhusu Prof. Sisi tunasema kama Prof yuko sawa na profesa ana uchungu zaidi na Wazanzibari. Kwa hiyo Wazanzibari tunaomba tutulie na tuangalie sisi tumekuja huku kuigomboa, yani kama ni kusema kwamba Wazanzibari wengi tulipokuja huku wanaona kama sisi ni wasaliti, lakini sisi ndio waokozi wa Zanzibar pamoja na profesa. Kwa hiyo ninachokuambia Wazanzibari kwamba wasisikilize propaganda za hapa na pale. Kwa hiyo chama ni kile kile, na tunaomba watupokee na viongozi ambao tutawachagua. Hatuna nia ya kuwazamisha Wazanzibari.
Shukrani.
Asante sana.
Ya, mimi kwa majina naitwa Daudi Waro Rubinza, ni mwenyekiti wa wilaya ya Maswa, pia ni mheshimiwa diwani wa kata ya Jija wilaya ya Maswa.
Na unazungumziaje pia hiki ambacho mnakwenda kufanya siku ya kesho?
Kwa kweli
Fahamu kwamba ndani ya chama chenu kuna mambo mengi ambayo yametokea, tunafahamu kuna suma kesi, tunafahamu nini. Kwa wewe unazungumziaje pia ile ambayo mnakwenda kulifanya?
mimi kwa mawazo ambayo ninayo sasa hivi, kwa mkutano huu tunaoenda kuufanya litakuwa suluhisho. Kwanza tutakuwa tumechagua viongozi ambao tutakuwa tumefuata katiba yetu, watakuwepo viongozi wa kisheria. Nadhani kwa uchaguzi huu wa kesho, ratiba yetu ya mikutano wa siku 5 Itakuwa suluhisho ya mambo yote ya migogoro ya chama chetu, kwa sababu tutakuwa na viongozi ambao wako kisheria, lakini bado tutayazungumza mambo mengi ambayo yana kasoro tutayarekebisha, kwa maana ya kuwepo hapa sisi.
Unaiona wapi CUF baada ya siku ya kesho? Unaiona wapi CUF baada ya mkutano siku ya kesho na kuchagua, yani baada ya hiyo mkutano wenu ambao mnaanza siku ya kesho na kuchagua viongozi wapya?
CUF itakuwa chama cha kutamaniwa na watu wote. Kwa wale ambao walikuwa wanaona CUF ina mgogoro, sasa mimi niwakaribishe baada ya huu mkutano wajiunge na chama cha wananchi CUF, kwa sababu chama hiki kitakuwa kimejengeka na kitamaliza hizi kasoro, na ninaahidi kwamba chama kitaendelea kuwa na wanachama na chama kitaendelea kuwa hai.
Naitwa Dhifa Mohamed Bakari, mwenyekiti wa wilaya ya Magharibi A, pia ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa.
Okay, unazungumziaje hiki ambacho mnakwenda kukifanya siku ya kesho tarehe 12 mpaka tarehe 15, mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF?
Kwa kuanzia kwa siku ya kesho mpaka kufikia kileleni, kwa kweli ni siku ambayo tunakwenda kufanya kitu cha historia kwa Tanzania na kwa Zanzibari. Ni historia ambayo itakuwa haitasahaulika, kwa sababu kwanza tunakwenda kubadilisha katiba kutokana na baadhi ya vipengele ambavyo tunaviona katika chama havitaleta maslahi. Kwa hiyo lazima tukae kama baraza kuu na mikutano mikuu kubadilisha kwa ajili ya maslahi ya taifa na Tanzania na ya chama chetu kwa jumla. Lakini pia suala la pili, tunakwenda katika uchaguzi wa kuchagua viongozi wapya baada ya mgogoro uliokwisha tokea na muda umefika, na tunaamini kwa sababu Watanzania wengi walikuwa na imani kwamba Maalim Seif ndio CUF na CUF ndio Seif. Kwa hivyo siku ya kesho kutwa tunaenda kuweka historia kuambia kwamba CUF si chama cha mtu bali ni chama cha wananchi.
Okay. Watu wanaamini kwamba Zanzibar bila Maalim Seif hakuna kitu. Nataka uzungumze hiki. Wewe ni Mzanzibari na umeamua kumsapoti profesa, yani uko upande huu wa profesa zaidi. Nini hasa unahisi kwamba Zanzibar bila Maalim kweli itawezekana?
Mimi nasema Zanzibar bila Maalim itawezekana, na mfano ni huu. Kama haiwezekani wasingekuja wajumbe kutoka tofauti. Hata ile ngome ya Pemba wamekuja wajumbe waliokamilika tena kikatiba, kwa sababu tayari wajumbe wengi kutoka Zanzibar wameshaona kwamba mwelekeo wa Maalim Seif Sharifu haukuwa sahihi, na mwelekeo wa Lipumba nikiwemo na mimi mwenyewe ninamsupport, kwa sababu Lipumba ana imani na Wazanzibari, hasa tukizingatia tokeo la tarehe 26, 27 la maandamano ambayo Lipumba aliungana na Wazanzibari katika kushiriki maandamano mpaka akapatwa jeraha kubwa la kupigwa na akavunjiwa saa yake. Lakini kwa upande wa Zanzibar hatukumuona kiongozi yote wa kitaifa kushiriki katika tukio lile. Kwa hivyo moja kwa moja aliye Mzanzibari halisi anajua nini maana ya Lipumba kwa Wazanzibari na nini maana ya Seif Sharifu kwa Wazanzibari.
Neno lako la mwisho kwenda kwa Watanzania.
Mimi lengo langu la mwisho kwenda kwa Tanzania, hususan Wazanzibari, nawaomba Wazanzibari wenzetu, kesho kutwa tutakaporudi watupokee, kwa sababu sisi si wasaliti. Sisi tumekuja kuiokoa CUF, lakini pia tumekuja kuwagomboa baada ya kuiona kwamba CUF inazamishwa katika mwenendo usiokuwa wa kustahiki kwa Wazanzibari. Tunachowaomba watupokee, tushirikiane na waamini kwamba serikali ya CUF ya pamoja itarudi kwa CUF hii ambayo imeungana na Lipumba.
Jina naitwa Shukuru Mpwate, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF, lakini pia ni mwenyekiti wa tawi la Buguruni Moto. Nipo hapa katika ofisi kuu ya chama cha wananchi CUF Buguruni. Nipo katika kamati ya maandalizi na mapokezi ya wajumbe wa mkutano mkuu, ambaye mkutano mkuu unafanyika kesho tarehe 12. Hadi sasa tumeshapokea wajumbe takribani 800. Naamini kabisa mkutano mkuu wa kesho utakuwa ni umekamilika kabisa.
Unazungumziaje sasa kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika siku ya kesho hiyo tarehe 12?
Ninachozungumzia wanachama wa chama cha wananchi CUF mliokuwepo nje ya mji na ndani ya mji, kwamba tu kesho tunakwenda kufanya maamuzi ya uchaguzi wa ndani wa chama wa uchaguzi wa saba kupata viongozi wapya, mwenyekiti wa chama taifa, katibu mkuu wa chama taifa pamoja na wajumbe wa baraza kuu.
Kwa majina naitwa Fatuma Salum Ngozi, nimetokea wilaya ya Mtwara mjini. Huko nilikotoka ni mjumbe wa kamati tendaji wilaya, pia ni diwani wa viti maalumu. Hiki kinachoenda kufanyika ni kitu kizuri kwa sababu ni muda mrefu tumekaa kwenye chama Na tumekaa na kitu ambacho sitofahamu na kuwa na chama kama hakina mwelekeo na kuwa kama hatuna mlezi. Kwa hiyo hiki tunachoenda kukifanya sasa hivi tunaamini kwamba tutakuwa tumepata mlezi na walinzi wa chama na watunzi wa chama, yani chama taifa kitakuwa kama sasa hivi kama sisi watoto tunaenda kutambua kwamba uwepo wa kuwa tutakuwa na baba na viongozi ambao watakao kuwa wanabeba chama kwa uongozi wa taifa.
Naitwa Dawson Zabron Ngasanile, natokea wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF, vile vile ni katibu wa chama wa wilaya.
Unazungumziaje hiki ambacho kinakwenda kufanyika siku ya kesho tarehe 12 mpaka tarehe 15, mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF wa kucheza kuchagua viongozi wapya?
Ndio, kesho demokrasia inakwenda kuchukua nafasi yake, kwa sababu ilikuwa imegubikwa kipindi kilichopita, tukupata mwafaka. Wanachama wako wanatarajia kupata viongozi ambao watatokana na wao. Sasa viongozi ambao ni kikao cha wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa, ndio kikao ambacho kina maamuzi ya mwisho ya kuchagua viongozi wa kitaifa, mwenyekiti wa chama, katibu mkuu wa chama, wajumbe wa baraza kuu taifa. Hao watachaguliwa kesho, na hawa ndio watasimamia ukweli kwa kulinda katiba ya chama iliyokuwa imevurugwa, kifungu cha 79(1) AG na kifungu cha 117 ndani ya katiba ya chama cha wananchi CUF 1-2.
Shukrani. Shukrani.
Shukrani na ujumbe pia kwa Watanzania wote na wanachama wenzangu, tutieni moyo, tuijenge CUF upya, haijaharibika kwa sababu kilicho chema kitaendelea kutawala daima. Asanteni sana.